Haleluya, mtu wa Mungu, nina wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Ninakujia na title wasemayo, kati ya hawa wote vijana, hakuna anayeimba nyimbo za Injili. Hakuna anayeimba nyimbo za Injili, wala hakuna anayefanya huduma ya Mungu. Narudia tena, kati ya hawa wote vijana, vijana wote waimbaji wakiwemo hawa ambao nawaona hapa, hakuna anayefanya kazi ya Mungu, wala hakuna ambaye anaimba nyimbo za Injili. Nafahamu mimi kazi yangu ni moja duniani, ni kuonya palipo na uovu. Na kama nikionya uovu, sina maana kwamba ninajenga uadui na mtu, wala mimi sijawahi kumchukia mtu. Mimi ninachukia baya analolifanya mtu, ila mtu mwenyewe nakuwa sina shida na mtu. Ndio maana mtu huyo akiacha ubaya, utanikuta pia ninamuongelea wema. Najua vijana wanaoitwa na kujiita waimbaji wa gospel wanakuwa ni moja kati ya vijana ambao kwa namna yoyote ile wanahisi kwamba mimi nawachukia. Lakini naomba niwaambie kitu kimoja. Labda pengine kwenye kizazi chenu hiki kizazi chenu, dunia yenu hii ya leo, hamtakuja mpate mtu ambaye ana upendo wa dhati kuliko mimi. Aswa naongea na vijana waliopo Marekani, wanaoimba nyimbo za Injili waliopo Marekani na kote duniani. Labda hamtokuja mupate mtu mwenye kuwa na upendo wa kweli kama mimi. Mimi nimefundishwa hivi: nikiona rangi nyeusi niite ni nyeusi, nikiona rangi nyekundu niite nyekundu, nikiona nyeupe niite nyeupe. Sijafundishwa kuwa mnafiki. Na cha kuongezea, kuna watu ambao wanafikiri tunakurupuka kukemea baadhi ya vya kukemea. Yaani mpaka umeona mtu amekuja kuongea hapa kwenye mitandao, tunataka tuwaponye watu wengine, kwa sababu tunawaongea watu baadhi kwa kutaka kuwaokoa watu wengine wengi wanaowafuatia. Kwa mfano, ninaweza nikakuuliza hivi, kwa nini wanahubiri msibani? Je, wanahubiri maiti ama wanahubiri watu waliopo pale? Jibu ni kwamba wanahubiri wahudhuriaji. Maiti hairudi tena, imeshakufa. Ila wanafikiria kati ya wale waliopo pale kuna mtu anaweza akasaidika kupitia maneno yale. Ndio maana tunaweza pia tukawahubiri ama kuwaongea mnaowaita waimbaji wa gospel, mnaowaita wa VIP, kwamba vijana ambao ni maarufu sana, vijana ambao ni wa muhimu sana, vijana ambao wana vipawa na wana huduma. Lakini tunawaongea hao kwa sababu tunataka tuwaponye nyie wengine wapambe. Tunataka tuwaponye nyie kwa sababu ukifuatilia mtu ambaye anafanya tu mambo yasiyoeleweka, utajikuta na wewe unaanza kuishi visivyoeleweka. Sasa kati ya hao wote vijana hakuna anayeimba nyimbo za Injili. Hawa wote hakuna anayeimba nyimbo ya Injili. Hakuna. Nitaanza msingi wangu ni ujenge hivi. Mimi nimejaribu kuongea na vijana wengi kwenye mazingira mengi. Nimejaribu kuandikia message inbox, nimejaribu kuongea na wengine kwa simu. Moja kati ya changamoto kubwa tunayokutana nayo, vijana wanaoimba nyimbo za Injili hawashauriki. Vijana wanaoimba nyimbo za Injili hawashauriki. Karibia wote unaowajua wewe wanaoimba gospel hapa Marekani, mimi Ulimwengu niliwahi kuchati nao na kuwashauri. Ila wana kitu ambacho wanafanya, wakiona unawasumbua wanakublock ama wanafuta namba ama wanaamua kutokujibia. Lengo langu mimi ni kuponya watu. Ndio maana mnaona tunafika mahala tunatumia mitandao kuongea na watu, ni kwa sababu tunaona huko private yameshindikana, lakini pia hatutokuwa na muda wa kumpigia kila mtu na kumweleza. Ndio maana tunajaribu kuyaongea haya mitandaoni ili watu wapone. Malengo yetu ni watu wa Mungu wapone. Sasa naongea kati yao wote vijana, hakuna ambaye anahubiri Injili. Kwanza nianze kitu kimoja. Kuna tofauti wa kipawa, huduma na hicho unachoita wewe Injili. Hivi vyote vinakuja baada ya mtu kuokoka. Huwezi ukahudumu wakati bado hujaokoka. Na asilimia kubwa kati yao hakuna hata ambaye alishawahi kuonja wokovu. Hakuna. Kwa sababu unawaangalia tu unasema ninahisi hawa hawajawahi hata kuokoka. Wamejikuta tu wana kile kipaji, kwa sababu pia kuna kipaji ambacho ni original kutoka kwa Mungu. Ama hicho kipaji tu kinakaa ndani yako, lakini si kana kwamba wewe umeokoka. Wokovu ni nini? Wokovu ni nini? Nikusomee kitabu hapa. Timotheo wa pili. Soma Biblia takatifu kwenye kitabu cha Timotheo wa pili, sura yake ni ya pili mstari wa 19. Timotheo wa pili sura yake ya pili mstari wa 19 anasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Sikiliza maneno haya. Biblia inasema msingi wa Mungu ulio imara umekwisha kusimama, na kila alitajaye jina la Bwana ni lazima, sio ombi, ni lazima aache uovu. Hawa vijana hawa wauni tu hawa, unapowatizama uone uovu ndani yao. Unapowatizama tu, yani achana na macho ya rohoni, ya mwilini tu, auone uovu. Yesu asifiwe sana. Unaona kila kitu ni kile kile tu cha zamani, yani kinachobadilika ni kuimba tu Yesu kwenye nyimbo. Sasa ila Biblia inasema kila alitaja jina la Bwana lazima aache uovu, yani lazima awe ameokoka. Wokovu ni badiliko, wokovu ni kuacha dhambi. Sasa vijana hawa tu, vijana waoni hawa, ukiwaona unaonaje wewe? Au ukiwaona unaonaje? Wauni tu. Sasa nasema hakuna anayehubiri Injili kati ya wote vijana, hakuna anayehubiri Injili, hakuna anayehubiri Injili. Pamoja wanasema maneno ambayo nyie mnahisi kwamba ni ya Injili, lakini nataka nikwambie hata shetani alikuwa ni mwimbaji mbinguni. Hata shetani mpaka sasa ana uwezo wa kuhubiri, mpaka sasa ana uwezo wa kuimba tena sifa ya mbinguni, watu wakajawa na Roho Mtakatifu, lakini akimfanyi shetani kuwa wa Mungu. Kuwa wa Mungu ni kutenda sawa na kile Mungu alichokutaka utende, sio uishi unavyotaka kisa tu unaimba alafu tukuite kwamba na wewe unaokoka ama unaimba nyimbo za Injili. Hapana. Sasa nataka niongee makosa mawili matatu ambayo wanayafanya hawa ndugu zetu ambao wanajiita waimbaji wa gospel. Kwanza nataka nikwambie, Injili ni habari njema, na nyimbo kama gisi unajua ni combinaison, ni kuchanganya maneno na vinanda ambao unaitwa muziki. Ni kuongea kwa haraka haraka. Mara ya kwanza nyimbo zimeimbwa kwenye Biblia ni baada ya wana wa Israeli kuvuka bahari, hapo ndo waliimba. Na nyimbo ni mambo mawili tu makubwa. Kwenye nyimbo kuna maneno ya kumshukuru Mungu ama ya kushuhudia yale ambayo Mungu alikutendea kwenye maisha yako. Nyimbo kuna kukemea dhambi na kuna kuonya, ndo nyimbo. Kwa habari ya kumshukuru Mungu kuna sifa na maabudu. Kwa habari ya kukemea dhambi ni kuwaambia watu waache dhambi. Hizo ndo nyimbo za Injili, kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo nyimbo za Injili ni nyimbo ambazo zinaokoa. Sasa wewe pitia tu kwenye channel za hawa wauni hawa, kama utakuta tu maamena kuanzia mwanzo mwisho, na bado mnawaita kwamba hawa ndo ma VIP wanaoimba Marekani. Vijana wahuni tu hawa.
Sasa naomba niongee maovu ambayo wanayatenda. Unifuate vizuri, acha ushabiki, una chuki, una bifu. Mimi sina bifu. Mimi Ulimwengu, ninachojua mimi siwezi tu nikawa mnafiki. Yaani niandike ameni wakati kuna jambo aliko sawa. Kabla sijaongea makosa mawili wanaoyafanya, nikusomee kwanza kitabu hiki cha Methali sura yake ni ya 28 mstari wa 23. Methali 28:23. Biblia anasema hivi, 28:23. Biblia inasema, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Najua wengi wenu ni wapambe tu, mnajipendekeza. Mtumishi wetu, unawasikilia wenzako wivu. Simsikiliagi yoyote wivu. Ninachotaka wamaanishe wanachokifanya. Lengo langu kabisa ni wamaanishe wanachokifanya. Wokovu ukiingia ndani, kazi kubwa kwanza ya wokovu huanza kuleta mabadiliko kwa mtu husika. Watu hawataki tu kusikia maneno, na asilimia kubwa kinachohubiri sio maneno, kinachohubiri ni matendo ya mtu. Sasa najua hapo mnaweza kusema, wewe ni hivyo tu. Biblia iko wazi, amkemeaye mwenzake, awakemeaye wenzake hatimaye atapata kibali. Kwa hiyo kazi mimi ninayoifanya ni ya kukemea. Hicho ndicho ambacho nilichokitumwa na ninachotaka, nataka nipate kibali, sio kwako bali kwa Mungu. Waendelea tu kujipendekeza, jipendekeze tu, uwe mnafiki. Kwa sababu wengi ambao wanawasifiaga hawa akina James, akina Joshua, wengi wanaowasifiaga waga wanatukana tena sana nje. Wengi. Sasa niongee haya maovu mawili matatu ambayo wanayafanya hapa. Jambo la kwanza, ukiwatizama sawa, asilimia kubwa wote wanajichubua. Ukiwatizama vizuri hawa vijana wenu hawa, waoni tu hawa, wanajichubua. Je, kujichubua hivyo hamjui kwamba ni dhambi? Hamjui kwamba kujichubua ni dhambi? Ni dhambi kiaje? Ngoja nikusomee andiko hapa. Warumi ngapi hapa? Warumi 9:20. Warumi sura yake ya 9 na mstari wa 20. Biblia inasema hivi: la sivyo, e binadamu, wewe unani umjibu Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi? Au mfinyanzi, je, ana amri juu ya udongo? Kwa fungu moja la udongo huumba chombo kilicho kimoja kiwe cha heshima na kimoja kiwe hakina heshima. Mfinyanzi ana amri juu ya udongo. Udongo hauna amri juu ya mfinyanzi. Mwanadamu u nani hata umjibu Mungu? Mungu alikuumba ni mweusi. Leo hii tunaona wa Spanish. Mungu alikuumba ni mweusi. Leo unakuwa ni Spanish. Alafu kwenye nyimbo zenu na mnavyokosa aibu, Yesu umenifanya ning'are, Yesu umenifanya ning'are. Hata aibu hamna. Kumbe kinachokufanya ung'are ni mafuta ya kukirimu kutoka Kongo unayojipaka. Yesu umenifanya ning'are. Kung'arisha kwa Yesu, angalia kina Esther. Sio kwa mafuta huko na vipodozi alafu unasema Yesu umenifanya ning'are. Wewe kutosha kusema shetani umenifanya ning'ae. Hao wote hawa mabinti wote hawa wahuni tu hawa. Wahuni tu. Unajichubua, unakirimu, umeshabadilisha na rangi, alafu huku bado unasema unamtumikia Mungu, Yesu amekufanya ung'are. Yesu gani huyo? Wa kwenye Biblia gani? Wa kwenye Biblia gani? Unabadilisha rangi. Ngoja nikwambie, kubadilisha rangi ni kumwambia Mungu hakuniumba vizuri. Ndio ujue sasa.
Kubadilisha rangi ya ngozi hii, rangi ya ngozi hii. Wengine waambie wafanye mikono hivi, utafikiri nabii mkuu. Humu mna vimarangi, humu mna vimarangi humu. Hawawezi wakafanya hivi, hawawezi. Alafu bado mnasema Yesu amenifanya ning'are, alafu bado mnajiita walokole. Sima vitu vya ajabu ajabu. Wengi wanajikirimu. Hao wote wahuni, wakina Joshua, wakina James, wahuni tu hao. Wengi wanajikirimu. Haya, hilo ni la kwanza. La pili, michezo yao. Michezo yao vijana ya kwenye nyimbo zao inaonyesha tu kwamba hawa wana ajenda nyingine tofauti na wokovu. Wana ajenda nyingine tofauti na wokovu. Hiyo sio michezo ambayo Mungu alitaka watu wacheze. Kuna kanisa fulani linasemaga Mungu hakuwahi kutoa michezo. Ngoja nikuoneshe hapa. Kuna kanisa fulani ambalo linasema Mungu hakutoa michezo. Malaki 4:2. Anasema hivi Malaki 4:2. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza katika kama ndama wa mazizini. Ndama anachezaje kama si kwa kurukaruka? Biblia nyingine inasema kwa kurukaruka, mtarukaruka. Biblia yangu nyingine ingekuwa karibu ningekusomea hicho Kiswahili kingine. Ndama anacheza kwa kurukaruka, ndo hapo mtajua ambao wako vizuri mpaka sasa ni waombaji. Haya ingine masifa na maabudu ambao mnakaa mnaimbia watu ni malaya, mihuni mihuni tu ndio naembesha sifa na maabudu, na michezo ya kikaba kaba ya kuzungusha viuno ndio mnaita kwamba ndio sifa na maabudu. Wahuni tu. Biblia hii inasema nini? Watacheza cheza kama ndama. Ndama anachezaje kama sio kwa kurukaruka? Haleluya. Ndio mtajua nyimbo za maombi na waombaji ndio ambao wamebaki salama mpaka leo. Ndio maana wengi mnaojiita viongozi wa praise and worship wahuni tu. Hasa vijana michezo yao ukiona tu utajua huu ni umalaya unatangazwa hapa. Umalaya ndio unatangazwa hapa. Umalaya. Haya, lingine la mwisho, aina za nyimbo wanazoimba zinaonyesha kwamba watu hawapo kwa ajili ya Injili. Nyimbo za Injili nimeshakwambia tangu mwanzo. Nyimbo za Injili ilitakiwa iwe imejaa sifa ya kumsifu Mungu kwa yale mema aliyofanya. Lakini pia nyimbo za Injili kuwe kunajaa mahonyo. Sikia nyimbo zinazokwenda leo. Adui zako watataabika, sijui nini nini nini. Hizo ndo nyimbo ambazo tunahubiriwa leo na tunaita kwamba ni nyimbo za Injili. Hizo ni nyimbo za waliaji, hizo ni nyimbo za maombolezo, nyimbo za walalamikaji. Adui zako, adui zako, sijui adui, sijui, sijui. Hiyo ndio manyimbo. Hayo ndio manyimbo. Mnaita nyimbo za Injili. Ye watu, mimi naomba kwamba kazi ya Mungu isiwe sababu ya kutaka kujipatia faida. Hawa wote vijana wanachotaka tu ni umaarufu, viewers, wajipigie fedha, wapate misaada. Ndio maana JMC namuona tu mara kadhaa status zake ni please subscribe. Mtu ambaye anatia mpaka akina Noela. Noela ana promote JMC. Nuru na giza wapi vikatembea pamoja? Kama kweli wewe ni wa nuru. Kama kweli wewe ni wa nuru, nuru na giza lini vikatembea pamoja? Lini vikatembea pamoja? Havijawahi kutembea pamoja. Nuru na giza havijawahi. Lakini nyie kwa sababu wote ni wa giza ndio maana mnasapotiana. Niambie mtumishi, nani aliye kiroho aliwahi kukusapoti? Nani unamjua aliye kiroho aliwahi kukusapoti wewe? Nani? Akina Joshua, nani aliye kiroho aliwahi kuwasapoti? Nani? Isipokuwa wauni wenzenu ambao mshawekeana mitego kwamba anisapoti leo na mimi nitamsapoti kesho. Si basi? Nani aliye rohoni mnayemjua? Nani ambaye anaomba aliwahi tu kusapoti vimahuduma vyenu hivi? Nani? Unaita huduma ya Mungu? Hii ni ya Mungu, huu ni huu. Huu ni wa Mungu. Unaimba ni nyimbo fulani eti umebadilika, ya leo sio ya jana. Ya leo sio ya jana, bado unavika wanawake vimasuruali kwenye nyimbo. Sasa hayo yote mambo, kuna tu mijitu bado na comment, amena mtumishi, umetubariki.
Yaani kuna watu wapambe. Yaani upambe umeshaingia mpaka kwenye damu. Yaani napitaga tu comment nasoma. Zote ziko positive. Yaani wote ni vipofu, hawana uwezo wa kuona dhambi wala ubaya. Acheni kukirimu huduma, huduma ni ya Mungu, kazi ni ya Mungu. Ingetakiwa inyooke ikae vizuri. Usomee kitabu hiki hapa cha Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa pili. Sura yake ya kwanza mstari wa 7. 7:1-7 pito. Biblia inasema hivi: Usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, e Bwana Mungu, na linyakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele za watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu ya neno hili lililokuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha ya wakuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliowatawaza juu yako. Basi hekima na maarifa umepata, nami nitakupa mali na utajiri na utakatifu na utukufu kupita waliokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapatakuwa na mtu atakayekuwa navyo. Sikiliza maneno haya. Mnakaa tu mnaombea uhuni tu uhuni. Ndio maana Yesu pia alipokuja alisema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Nyie mpaka kwenye manyimbo zenu inakuwa adui tumkanyage, adui. Huyo adui, wewe jua tu adui kama anakupiga ni kwa sababu ya dhambi zako. Sasa wengi kinachoitwa nyimbo za Injili ndio hizo sasa. Jaribu shetani, mapepo, mafanikio. Jaribu shetani, mapepo, mafanikio. Bado unaita nyimbo ya Injili. Bado hiyo unaita nyimbo ya Injili. Nimeshakwambia Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Tunachokihubiri leo sio Injili. Tunachokihubiri leo ni maneno ya kuwafariji watu, wala sio Injili. Mimi naongea kati ya hawa wote vijana hawa. Hawa wote. Hakuna anayehubiri Injili. Yaani hakuna anayehubiri Injili. Ni umaarufu tu wanajitakia na wanataka kupiga pesa kwa njia ya Bwana, kwa njia ya Mungu. Ndio maana ukiwaita mahali unakuta wanatoza pesa, ukiwakuta mahali unakuta wana vitu vingi vya uhuni uhuni wanafanya. Wanajiita waimbaji wa gospel. Nyie watu, ogopeni neno la Mungu. Fanyeni huduma inayoitwa ya Mungu, lakini kaeni kwenye neno lake. Kaeni kwenye neno lake. Zaburi utajisomea mwenyewe. Na Yakobo utajisomea mwenyewe. Yakobo 2 ngapi? 26. Lakini pia Zaburi ya 78 na mstari wake wa 36 37. Yakobo anasema imani pasipo matendo imekufa. Lakini pia mbili huyu Zaburi anasema walimdanganya Mungu kwa ndimi zao, ila mioyo yao ilikuwa mbali. Wengi wenu mnamtaja Mungu, Mungu ni wa mdomoni tu, lakini mioyoni mwenu mnajua mmemwacha, mnajitakia sifa tu. Ndio maana mnagharamia gharama kubwa kwa vitu ambavyo havina tija, havina maana. Injili Angalieni comment za watu wangapi wameandika kwamba nimesaidiwa kwa ajili ya hili. Eri hata sisi hakuna comment kwenye channel zetu. Hakuna comment, comment zinabaki sifuri. Hiyo ina maana kwamba hao watu hawa comment kwa sababu walielewa ila walichukia. Walielewa ila walichukia, ila nyie comment zote ni positive. Umemzidi Yesu wewe. Nataka niongee kwamba injili sio ya mahuni ambayo yanaendelea leo. Injili itakiwa wasaidie watu. Nyimbo za injili zilitakiwa ziimbe za kuokoa watu. Angalia na kina Rose Muhando wamepotea. Anayebaki tu ni Ambwene tu na kina Mbarikiwa ndo wamebaki tu. Nyi watu simameni, vijana kaeni kwenye huduma ya Mungu. Kama mnataka kufanya uhuni, acheni huduma, nendeni mkafanye uhuni kwanza, alafu mrudi tena kwenye huduma. Wokovu lazima ulete badiliko. Badiliko hilo linaanza rohoni. Baada ya rohoni linaambukia mwilini. Unajiona mabadiliko yanakuwa pia mpaka kwenye mwili wako. Sio nyie wahuni wahuni tu, mlipokuwa mnaimba nyimbo za kidunia ndo mpaka mko hivyo hivyo kwenye gospel na bado mnaita gospel. Mungu awasaidie muweze kugeuka. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Maranatha,